Leo tuko hapa kwa ajili ya kazi ya bathroom renovation. Tuko Mlandizi. Watu wa huku pia wanapenda kuishi vizuri kwenye bathroom zao. Kwa hiyo hii ya zamani sana. Kwa hiyo hapa ukiingia, mwanzo waliweka wash basin point hapa. Sasa sisi tunaibadilisha hapa, tunaihamisha point hii hapa, na choo wao walikiweka hapa na shower ilikuwa hapa, lakini ilikuwa ni single. Sasa sisi tunachofanya, tumebadilisha mfumo kwa maana ya mpangilio wa hivi vitu ndani, kwa maana ukiingia kwenye mlango kwa moja tu hapa, hii corridor inabaki tu wazi. Kwa hiyo vitu vyetu sisi tumeviweka wash basin, tumeiwekea upande wa kulia hapo ukiingia. Choo kitabaki hapa hapa, lakini tunakiwekea cha kuchimbia ukutani, na shower tutaiwekea upande huu, lakini pia tunawekea shower ya kuchimbia ukutani, na hii sehemu ya kuoga tutaishusha chini kidogo kama kawaida yetu, na hapa pembeni tunawekea kipani kioo kwa ajili ya kutenganisha bafu na choo. Kwa hiyo hatua inayofuatilia kwa sasa hivi ni ya kuondoa tiles za zamani. Tiles hapa ziliwekwa nusu, sisi hapa tunakuja kuiweka full mpaka juu. Pia dari tutalirekebisha kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo endelea kuifuatilia hii kazi mpaka mwisho. Kama una bafu la zamani wewe ulitaki au utalichukia, basi wewe tuite tu tuweze kuliboresha na uweze kulipenda tena. Asante. Ilikuwa kazi ya, kama unakumbuka jana ilikuwa tunaanza kutoa tiles za zamani. Kwa hiyo tumeshatoa za ukutani na sasa tunaendelea kutoa za floor kama inavyoonekana. Na point ya mara ya kwanza ya wash basin ilikuwa hapa ukiingia. Sasa sisi tumeihamisha sasa hivi, kwa maana hiyo wash basin sasa hivi itakuwa upande huu wa kulia ukiingia kwenye hii bafu. Kwa hiyo tunaweka mchoro hapo na point yetu ya choo inabaki hapa hapa, isipokuwa tunabadilisha, badala ya choo cha nje sisi tunaweka choo cha kuchimbia ukutani, na hii michoro yake tumeiwekea hapo. Na hii hapa ni pointi ya kuwekea dawa za sabuni ambapo tunaiwekea urembo fulani, na huku itakuwa ni shower. Kwa shower yetu sisi hapa tunaweka ya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo mchoro wetu utakuwa ni huo hapa, na hapa huu mstari tumeweka kwa ajili ya kutenganisha bafu na hiki choo hapa, ambapo tukishamaliza kuweka tiles hapa tutaweka partition ya glass kwa lengo la kutenganisha wakati wa kuoga na kwenye choo hapa. Kwa hiyo hii sehemu ya bafu hapa, hii bafu yetu sina sentimita 100. Kwa hiyo huku tunachimba chini ambapo mtu ukiingia kuoga unakuwa kama unatumbukia hivi. Na hapa sasa tumeshamaliza hiyo point yetu ya kutengeneza michoro na tunaendelea kutoa hizo tiles. Baada hatua inayofuata baada ya hapa ni hatua ya plumbing. Kwa hiyo hatua inayofuata ni ya kuweka bomba. Baada ya hapo itakuja kazi ya tiles, then na finishing nyingine. Karibu sana, endelee kufuatilia mpaka mwisho wa hii kazi. Asante sana. Ya, tumekuja tena kwa ajili ya kukuonesha mwisho wa kazi yetu hii ya bafu. Kama unakumbuka mwanzo, hii bafu ilikuwa na muonekano wa zamani sana. Ukiingia mwanzo pale kulikuwa na point ya wash basin, lakini sasa hivi tumeiondoa, tumeihamishia sehemu nyingine. Na kama unavyoona tiles zetu tulizoweka, na hii hapa tumeweka henga ya taulo. Kwa hiyo kwa kimo hiki unaweza ukaweka hata taulo ile kubwa, na hizi ni hooks unaweza ukaning'inizia kama ni cheni na vitu kama hivyo. Sasa bafu yetu sisi imekamilika sasa hivi. Nataka nikuoneshe hatua moja baada ya nyingine. Kwa mfano kama unaona kwenye ceiling pia tumebadilisha tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kuna taa za urembo tumeweka, ukiacha hiyo ambayo inayowaka. Wewe nikuoneshe jinsi inavyowaka. Kwa hiyo hii ndio ni ceiling yetu tulivyoibadilisha na kuona muonekano mzuri. Na unapoingia hapa, sisi jinsi tulivyobadilisha, unapoingia hapa unakwenda tu moja kwa moja mpaka huku bafuni. Hapa tumeweka partition ya kioo. Lengo tu ni kwamba kama mtu ukiingia kwenye kuoga hapa ili maji yasiweze kulowesha choo. Unafungua hapo shawa, kwa hiyo maji yanakuwa yanatoka, unaoga hapa, sabuni yako unawekea hapa, kama una mafuta au shampoo unaweka hapo na unakuwa umemaliza kuoga. Kwa hiyo maji yanaingia hapo. Kwa hiyo cheki hata sehemu yetu tulivyoweka sisi ya hii ya drain bar tunaita. Kwa hiyo maji yakija tu kunakuwa na slope ya kutosha kama unavyoona hapa. Hata ukidondosha tone moja litakuwa linaingia hapo na maji yanakuwa yanatoka. Tumechanganya tiles, lengo tu ni kwamba ni kuiboresha tu bafu yetu iwe na muonekano tofauti, na choo sisi tumeweka choo cha kuchimbia ukutani. Kwa hiyo hapa ukishamaliza kujisaidia then una flash.
Na maji yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo hapa unaweka tu decoration kama maua, pia kama sabuni au shampoo na vitu kama hivyo. Na wash basin yetu sisi tumeihamisha kama nilivyosema, maanake ni kwamba ilikuwa pale tumeihamishia hapa. Kwa hiyo lengo tu la kufanya hivi ni kwamba kuwe na bafu lazima iwe na space. Kwa maana kwamba hii njia tumeiacha iwe kwa ajili ya kupita tu. Kama unapita kwenda kuoga, kama unapita kujisaidia, kama unapita kuja kunawa mikono. Kwa hiyo kazi yetu sisi ndio tumeimalizia hapo. Kwa hiyo na wewe kama una bafu la zamani au kama una bafu jipya lakini unahitaji tukufanyie urembo liwe la kisasa, basi usiache kututafuta Justice Pipes Limited. Asante sana.